Wewe ni professional bodyguard lakini pia mfanya mazoezi, unajua kitu ambacho unafanya. Unamjuaje mtu kuwa huyu ni adui, huyu anataka kumdhuru bosi wangu Harmonize?
Ya, hiyo unamjua kwanza. Jambo la kwanza, siwezi kusema siri nyingi kwa sababu unavyozungumza watu wanajua akili yako inalenga vipi security. Ila tu kikawaida haraka haraka kwanza ukimwona mtu anakushobokea wewe sana. Yaani kuna mtu umjui lakini wewe mnyama vipi baba? Kama kawaida.
Anaanza kushobokea mlinzi.
Hiyo hata kalu za kawaida hizi. Ndio ukiona tu ishara hiyo unajua huyu jamaa sio. Kwa hiyo unamuitikia kidogo afu unatulia. Baadaye atakuita tena. Baadaye tena atakuita tena. Ataenda atakunywa, atarudi tena. Ataanza kuzingua zingua pale. Atakuwa kama haeleweki. Kwa hiyo ndo unambana fasa unamchomoa. Unamuitikia mara kwanza, mara pili umuitikii tena afu unambadilikia. Kwa hiyo ndio ishara ya kwanza haraka haraka kujua huyu jamaa sio. Lakini mtu mwingine pia ambaye sio muongeaji, umefika eneo la tukio, yeye jamaa katulia tu kimya. Mmempa hai fresh kanyamaza kimya. Nyinyi mnaendelea habari zenu, yeye katulia tu kimya. Kaona miausho kama mnamgasigasi kasogea pembeni katulia tu kimya. Huyo naye anakuwa sio mwema kwa haraka haraka. Lazima uulize pande za pale, uongozi wa pale kujua bwana ni nani, ana issue gani. Wakati nyinyi mko pale mnafanya mambo yenu. Unaweza kujua labda kavurugwa tu mapenzi au na ndio unataka ujue hivyo.